Bwana, big news ni kumuhusu mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui kutoka WCB ambaye kwa sasa bwana anahusishwa na mahusiano na mtoto wa Kajala Masanja kutoka tasnia ya Bongo Movie, na mzungumzia mtoto wake Paulina, ambako inasemekana kwamba ni mwanadada wa miaka 18 kwa sasa hivi ukimpigia mahesabu. Na huyu bwana mwanadada amemaliza form 4 mwaka jana na akaamua kulisiti ili aweze kupata nafasi nzuri huko shule. Ni kwamba baada ya kumaliza form 4 matokeo hayakutoka vizuri, kisha akaamua aweze kulisiti ili aweze kupata nafasi nzuri aweze kuendelea na masomo. Bwana, sakata hili bwana limezidi kuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia Instagram pamoja na YouTube, Facebook na mitandao mingine kibao ambako yameweza kuhusishwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy na mahusiano ya mwanadada huyo. Bwana, tunaweza tukasema kwamba kwa sasa hivi pengine huenda ikawa sheria inamnyemelea mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kwa kutembea na mtoto ambaye anasemekana kwamba ana miaka 18, lakini habari ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi ni kwamba mwanadada huyo huenda ikawa kwenye miaka 18 au kwenye miaka 17. Sasa inavyosemekana kwamba huenda ikawa ana miaka zaidi ya 17 ama 18, yote inawezekana. Ukweli anaujua mwenyewe Kajala Masanja. Bwana, sakata hili baada ya kuzidi kuwa kubwa na kuweza kutetemesha mitandao hiyo, mtu mzima Rayvanny Vanny Boy naye akaamua ngoja aweze kujibu ili kuwaweka sawa mashabiki zake kwa kile ambacho kimeweza kuendelea ama kutrending katika mitandao ya kijamii. Bwana, karibu katika InfotainmentChamber, chemba ambalo linaweza likakupatia habari za mastaa wasanii kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na habari nyingine zote ambazo zime trending unaweza ukazipata hapa katika InfotainmentChamber ya Msafi Media, na usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, Rayvanny Vanny Boy ameamua kuvunja ukimya baada ya kuona sakata hili limeendelea kuwa kubwa na watu wengi wakubwa mashuhuri kuamua kuweza kujibu na kuweza kuelezea hisia zao kuhusiana na swala hili. Ikumbukwe kwamba mwanadada kutoka nchini Marekani Mange Kimambi aliweza kujibu naye na kuweza kuposti posti ambayo ime kidogo mashabiki wengi wameweza kuisemea na kuizungumzia kitofauti kidogo, lakini Rayvanny Vanny Boy hakuweza kuposti wala kuzungumzia chochote kile, pengine kwamba hakufurahika na hiki ambacho kimeweza kuendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ameamua kuweza kujibu katika ukurasa wake wa Instagram ambako ameweza kuelezea hisia zake kuhusiana na swala hili zima ambalo linaendelea pamoja na mkwe wake, babake mkwe mtu mzima Harmonize Harmonenga kutoka Konde Music World. Bwana, ukiingia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kuna walaka mrefu ambao ameweza kuposti. Lengo kubwa ni kuweza kuwaelezea mashabiki kwamba kile ambacho anakifanya ni kwamba amekikusudia ama design fulani kwamba kimetokea tu kwamba ni kwa bahati mbaya, lakini si kwa dhamira yake. Bwana, baada ya wasanii wakubwa wengi kutoka hapa nchini Tanzania, nikiwazungumzia kwamba Nay wa Mitego, Diamond Platnumz na wengine wengi kuweza kuguswa na skendo hii ambayo imemkuta msanii mwenzao mtu mzima Diamond Platnumz na pia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, na pengine pia sheria inaweza kumnyemelea ama kumfuatilia Rayvanny Vanny Boy kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu twende mbele na kurudi nyuma, ukiangalia umri wa Paulina ni umri mdogo sana, ni umri ambao hatakiwi kujihusisha na mahusiano kabisa ya kimapenzi, pengine anatakiwa focus kabisa kwenye masomo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho kimetustajabisha bwana ni kwamba mwanadada Kajala ambaye ni mama mzazi, mama halisi wa Paulina, hakuweza kujibu chochote na wala kuweza kuposti chochote kile kumuhusu mtu mzima Rayvanny ama mtoto wake Paulina kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mashabiki bwana wameendelea kuweza kudisi na kusema kwamba pengine huenda ikawa Kajala anakifahamu hiki ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Tukiangalia kwamba kuna video ambayo imetrending katika mitandao ya kijamii tukimwona kwamba mwanadada Paulina akiwa na Rayvanny Vanny Boy design fulani kama vile wananyonyana mate, ambayo video hiyo bwana Imeshika nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambako tumemuona kwamba Rayvanny akiwa anajilia uroda huo ambao kwamba inavyosemekana kwamba Paulina pengine akili ilikuwa si akili yake, na mashabiki bwana wameweza kusema kwa kusema kwamba haiwezi kuwa kwamba si akili yake, huenda ikawa wamekusudia kuweza kutengeneza uchafu ule ili mradi tu waweze kushika nafasi katika mitandao ya kijamii, lakini si kweli. Na tumeona kwamba watu ambao walikuwa karibu wanasema kwamba Paulina alikuwa akiwa amenyweshwa pombe ndio maana akaamua kuweza kufanya kitu kama kile, lakini hiyo sio big issue sana kubwa ambayo imeamua kuweza kutuweka hapa sisi. Kikubwa ni kuweza kuona kile ambacho mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ameweza kukiposti. Ukiingia katika ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Rayvanny Vanny Boy aliweza kuposti kwa kusema hivi, akaanza kwa kusema kwamba kwanza niombe radhi kwa mashabiki zangu kwa video ambazo zinasambaa mitandaoni. Haikuwa mipango yangu kuvujisha zile video. Pia nilijua nikiposti watu watachukulia kawaida, lakini cha ajabu mambo yalikuwa tofauti. Kwanza nimuombe samahani mama yake Paulina, nakiri nimekosea, lakini pia mashabiki msiyafanye haya mambo yakawa makubwa. Kikubwa mimi na Pau tumependana na siku zote mapenzi hayana umri na kupenda ni haki ya kila mtu jamani. Kwa hiyo pale tulipowakosea mtusamee. Hivyo ndivyo ambavyo mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ameamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, tukiweza kuichambua posti ambayo ameweza kuiposti mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kwa kuanza kusema kwamba kwanza niombe radhi kwa mashabiki zangu kwa video ambazo zinasambaa mtandaoni. Hiyo kwamba ameomba samahani kwa wale mashabiki ambao wanamsupport mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, lakini pia wale mashabiki ambao wao lengo lao kubwa ni kuweza kumuona mtu mzima Rayvanny Vanny Boy anafika mbali sana katika swala zima la mziki. Akasema kwamba haikuwa mipango yangu kuvujisha zile video, pia nilijua nikipost watu watachukulia kawaida. Swala kama hili bwana, mtu mzima Rayvanny Vanny Boy si kwamba ukiliposti watu wataweza kulichukulia swala la kawaida, kwa sababu swala ambalo limeweza kutrending katika mitandao ni kwamba umri wa Paulina na vitu kama hivyo, lakini yeye mwenyewe Rayvanny anasema kwamba haikuwa mipango yake kuweza kuvujisha zile video, lakini pia alisema kwamba alijua akivujisha watu wataweza kuona kitu cha kawaida sana, watachukulia kawaida. Akasema pia lakini cha ajabu mambo yalikuwa tofauti. Kwanza ni muombe samahani mama yake Paulina, amemzungumzia mwanadada Kajala, mzazi halisi wa Paulina, ameweza kumpa samahani, lakini pia akasema nakiri nimekosea, lakini pia mashabiki msiyafanye haya mambo yakawa makubwa. Na kikubwa ni mimi na Pau tumependana na siku zote mapenzi hayanaga umri na kupendwa ni haki ya kila mtu jamani. Kwa hiyo pale tulipowakosea mtu samee. Ni kwamba amesema kwamba kikubwa kinachotakiwa ni mahusiano ya kweli, lakini yasiwe mahusiano ya longolongo. Kikubwa ni wao, yeye na Paulina wamependana, basi mashabiki wasiweze kuyafanya haya mambo bwana yakaweza kuwa makubwa sana katika ukurasa wake wa Instagram. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kitu ambacho kimetustajabisha bwana ni baada ya kuingia tena kwa mara ya pili tuweze kuangalia komenti za mashabiki ambao wameweza kujibu, na tuangalie komenti za watu wakubwa na machawa kutoka kwenye makampuni makubwa ama marebo makubwa, namna ambavyo wameweza kujibu pale chini na kuweza kukuta bana posti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ameweza kuifuta. Kwa hiyo hatukuweza kuambulia komenti ya mtu yoyote yule pale chini, isipokuwa tumeweza kukuta kwamba ameweza kuipost. Bwana, hii imetustajabisha kidogo kwa sababu baada ya mtu mzima Diamond Platnumz naye kuweza kuposti posti yake kuweza kuzungumzia swala hili katika ukurasa wake wa Instagram, mwisho kabisa tukaona kwamba na yeye alifuta posti hile kwa mara nyingine tena. Baada ya kuingia tukaona kwamba amefuta. Lengo lake kubwa ni kwamba asichafue ukurasa wake wa Instagram, na sijui kwamba Rayvanny naye ameamua kufuta kwa kutaka kwamba ukurasa wake wa Instagram usiweze kuchafuka kwa hiki ambacho kimeweza kutrending katika mitandao ya kijamii. Hivyo ndivyo ambavyo mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ameweza kulipoza swala hili ama ameweza kulizungumzia swala hili katika ukurasa wake wa Instagram. Lengo kubwa bwana ni kuweza kuwatuliza mashabiki zake na kuambia mashabiki zake kwa hiki ambacho anakifanya, akuzamilia bwana kuweza kuvujisha video zile. Na hii imekuwa ni kawaida kwa wasanii wakubwa kuweza kuvujisha video za ngono ama video chafu, alafu baadaye wakiojiwa wanasema kwamba hawakuwa na dhamira kuweza kuvujisha video ile ama hawakuwa na kusudio la kuweza kuvujisha video ile. Sasa tujaelewa kwamba kikubwa ni kipi ambacho wao wanaweza kukifanya. Ni kwamba wanafanya makusudi ili watu waweze kutupozesha kwa hiki ambacho wanachoweza kuongea tukiamini, lakini anyway ni kwamba wao wenyewe ndio wanajua kile ambacho wanaweza kukifanya. Bwana, karibu katika Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii, Wasanii na nje ya wasanii, alama ya kengele kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu na video zetu mbalimbali za wasanii na nje ya wasanii.
Infotainment Chamber ya Msafi Media, huku unaweza kupata habari mbalimbali za Yenye maandishi mekundu, ukibonyeza kutatokea.